Pesa hizo kwa sababu tunajali kina. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kuambia kwamba sisi tuko kwa ground. Sisi hapana sikiza mambo ya ground, kwa sababu tuko kwa ground na kazi yetu ni kuleta maendeleo kwa kina mama, ni kuleta stima, ni kutengeneza barabara, ni kuhakikisha watoto wetu wanaenda shule. Na hii mambo ya empowerment, tukimaliza mambo ya national government empowerment hapa katika gatuzi letu la Kakamega, mimi pia niko na empowerment ya kina mama. Nitaleta shilingi milioni 60 kwa kina mama wetu. Nitatembea kila sub county nikileta pesa hizo kwa sababu tunajali kina mama. Na lakini kuna jamaa wanasema ya kwamba hii mambo ya empowerment tusimamishe. Mimi nataka kuuliza watu wa Shinyalu, tuendelee tusiendelee? Tuendelee na kazi ya maendeleo, kujenga stima, kuleta barabara, kufanya empowerment, kuleta maji. Wacha nione watu wa Shinyalu ambao wanasema tuendelee na maendeleo. Mwisho, nikisema harambee, mnasema two term. Sawa sawa? Harambee! Harambee! Ikana! Italanyi! Ruto! Asante. Hiyo ndio sauti kutoka kwa Mungu. Mimi nimeleta shilingi 200,000 ili niweze kuchangia kina mama, kwa sababu sisi tunashirikiana na serikali kuu kwa shughuli ya empowerment. Na mimi nashukuru sana Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa sababu tunashirikiana vema na serikali kuu. Kazi ambayo rais aliamrisha kule Referral Level 6 inaendelea. Kazi ambayo rais aliamrisha kule Bukhungu Stadium inaendelea. So hiyo ndio report card ambayo tuko nayo, na mimi najua ikifika mwaka wa 2027, Kakamega kwa kauli moja tutaunga rais wetu William Samoei Ruto ili aweze kupata second term. Sawa sawa? Kwa sababu ya muda, nachukua fursa hii kumkaribisha spika wetu wa National Assembly, ndugu yangu Moses Masika Wetangula. Karibu sana.
Asante sana. Kuna umbrella, nataka kusimama pale. Leta umbrella. Vandu vefwe ve Shinyalu, mulembe. Mulembe khandi. Muli balamu? Tumefika hapa kwa mwaliko wa kijana yetu, mbunge wetu Fred Ikana. Yeye ni kijana mchapakazi. Yeye ni mbunge wa maono. Na yeye ni mbunge wa heshima kwake na kwa wenzake. Mheshimiwa Deputy President, ndugu yangu Musalia, wabunge wetu wote wakiongozwa na Mheshimiwa Waluke, leo tuko hapa, tunatoka Busia. Tukimaliza hapa, tunaenda Aldai. Wiki jana tulikuwa Mombasa, tukakuja Kitale. Tunazunguka Kenya mzima kuwahamasisha wananchi umuhimu wa kuwa na umoja wa nchi yetu, umuhimu wa kupendana na kuheshimiana, umuhimu wa kukemea ukabila na chuki isiyo na maana kwa siasa yetu. Kuna wanasiasa wengine wanaeneza siasa ya chuki, ya matusi Na siasa ambayo inagawanya watu wetu, wale watu wa mitego, wale watu wa shares, hawana nafasi katika nchi yetu, kwa sababu sisi tunataka kujenga nchi yetu ambayo kila mtu anapewa nafasi ya kumiliki talanta yake, kila mtu anapewa nafasi ya kufanya kazi, alinde familia yake. Uwe kabila gani wewe, ukiwa Kenya, wewe ni Mkenya na unastahili hiyo heshima. Unaona viongozi wengine anasema anatoka hapa Kenya kwenda Marekani kuangalia watu ya kabila yake. Huyo si Mkenya, huyo ni mkabila na hastahili kupewa nafasi ya uongozi. Tunataka nchi yetu ambayo kila mtu popote alipo analinda masilahi ya mwingine. Tukiwa hapa leo ni kusaidia akina mama, mchango ya kuinua akina mama. Kama uko hapa Khayega Market una stock ya shilingi 5,000, ukiongezwa 5,000 biashara yako inainuka, inainuka by 100%. Hiyo ndio kazi tunataka tusaidiane, baadaye turudi kusaidia vijana. Tunasisitiza mambo ya kina mama kwa sababu tunajua mama ndiyo nguzo ya familia. Mama akipata chochote kitafikia kila mtu. Hata tukimaliza hapa leo, kama mama ana kitu, nyumba itakuwa na furaha. Mzee akipata kitu atachelewa kuja nyumbani. Kweli rongo? Na hiyo ndio tunataka. Jambo ya pili, wananchi wetu, mumesikiza kwa wabunge wetu, sisi kama jamii zinazokaa region hii, miaka nenda miaka rudi, tangu uhuru tumekuwa tukifanya kazi vizuri na serikali zilioko, kutoka enzi ya Kenyatta wa kwanza, tukakuja mzee Moi, tukakuja mzee Kibaki, tukakuja Kenyatta wa pili, sasa tuko na Rais Ruto. Na ukiangalia jamii zingine hapa Kenya wanafikiri kama wao hawako uongozi, uongozi hakuna Kenya. Na mawazo kama hayo ni mawazo ya kupotosha nchi yetu, kuharibu nchi yetu, kuhatarisha amani ya nchi yetu. We want every single Kenyan from whatever community, from whatever region, from whatever race to have an opportunity to compete for the leadership of this country bila kubaguliwa. Nobody should have a sense of ownership, a sense of belonging, a sense of self-expectation ya kwamba kama si yeye hakuna mwingine. Na hiyo ndio tunawaambia ndugu zetu, na ndio tunamshukuru mzee Raila Odinga. 2013 mimi nilikuwa na yeye, kweli rongo? Tulikuwa kwa CORD. 2017 tulikuwa na yeye na Musalia tukisema NASA watu, NASA watu. 2022 si tukaungana na William Ruto. Na Raila amesema yeye kama a nationalist and a statesman, he believes that the interest of our country is more important than the interest of any single individual. That it's better to have a peaceful Kenya and live in peace than to be in power with no peace. Na huyo mzee Raila ameungana na rais wetu William Samoei Ruto na sisi zote kwa ajili ya kuleta watu wote pamoja. Hakuna mtu atabaguliwa, hakuna mtu atatengwa. Tukileta SHA inaletewa Wakenya wote. Kama ni reform ya education inafanyiwa Wakenya wote. Kama ni budget ya barabara, mwaka huu pesa zimetengewa kila mahali. Hapa Western, since independence, we have never had feeder roads in Western ambazo kwa budget moja zimepewa shilingi bilioni 6 na milioni 700. Mwaka huu mumepewa barabara zile zilikuwa zimekwama zinafufuliwa zote, ili tuendelee maendeleo karibu na watu wetu.
Hapa Kakamega we have artisanal miners, wale wanachimba dhahabu na minerals zingine. Mbunge wa hapa Ikolomani ameleta mswada katika bunge ambao umepita stage ya kwanza na ya pili, kuja kusaidia wale ambao wanafanya hiyo kazi waweze kupata pesa na kulinda familia zao, na tutaendelea kufanya hiyo kazi kusaidia wananchi. Kwa hivyo tunawaomba wananchi, Kenyatta wa kwanza alisukuma miaka 15, Mzee Moi akasukuma miaka 24, Mzee Kibaki akasukuma miaka 10, Uhuru Kenyatta akasukuma ngapi? 10. Is President Ruto any different from those? Doesn't he deserve also to be given a chance to do his two terms? Mutamupa term ya pili? Sasa tukisema Rais Ruto mnasema nini? Two term. Rais Ruto, Rais Ruto na Fred Ikana, Fred Ikana, Barasa, Mama Elsie, wabunge wetu wote. Nikimalizia, watu wetu, nyinyi watu wetu, nyinyi ndio mmetulea, nyinyi ndio mmetuzaa, na lazima tutembee pamoja. Sasa Mzee Raila na William Ruto president wako pamoja. Mimi nawaomba, mambo ya kugawana, akhano kha Bukusu, akhano kha Ragoli, akhano khe Sukha, akhano khe Dakho, hiyo mambo ikwishe. Tukue family moja, tusimame pamoja, tutembee pamoja ili tupate heshima tunayostahili kuungana na Wakenya wengine kujenga nchi yetu. Tutakuwa hivyo? Khulakenda fwesi? Mulakhutila kumukhono? Mulasaba Wele? Fwesi nyanga ndiyo nyanga.
Asante sana. Mimi nataka kwanza niseme kwamba kwa watu wa Shinyalu, Mheshimiwa Deputy President, tuvulie hawa ndugu zetu na dada zetu wa Shinyalu kofia kwa sababu wamevumilia ile mvua kali ili tusemezane nao na tusaidiane. I want to thank you for your courage for standing the rain. Asante sana. Mumesikia ndugu yangu Spika wa Bunge akisema